Mbona ni video ina maadili? Sija kuchum pale ni kunibeba tu.
Hivi una akili sasa wewe?
Umejua?
Una akili sasa wewe?
Na yani hapa nimechanganyika. Nifanyaje mimi? Hebu sikia njoo. Hebu tuende kuna kitu. Hivi ile nyimbo tulikuwa tunasema je, buli tulia.
Mwenda wazimu, kwenda huko nipishe, nenda mwenyewe.
Nanili mke wetu.
Ndio.
Nani? Mke wa Zuberi. Hani. Baby. Nyonga mkalia mapafu mkalia ini. Halo. Ah, friji langu bovu.
Mr. Mkazi Dalali International. Unajua sisi tunajiita Madalali International kwa sababu we are across the border. Vipi mwana? Nini tena hivyo?
Zuberi.
Yule mshikaji aliyenipiga mimi akanitoa nundu.
Eh.
Shida nini tena?
Sikiliza sasa kwanza. Mimi unajua kwanza mimi nimeshaanza kumpenda ule mtoto na sio minashi. Sasa mimi hiyo siku ndo nikaenda kumpelekea matunda mtoto kuhakikisha mtoto ananenepa akiwa tumboni. Ndo.
Kaka, si amekwambia kwamba yule mtoto sio wa kwako, mimba sio ya kwako, unaenda kufanya nini? Wewe mwenyewe umekitaka.
Sio nimekitaka, amenifanyia fujo, amenifanyia fujo, amenifanyia fujo isiyo ya lazima. Mimi nilikuwa nimeenda kumpelekea mtoto matunda, mtoto awe na afya. Yeye ndio hivyo akanifanyia fujo.
Sasa sikia, achana na hayo. Mimi nina habari moto moto.
Habari gani?
Yule dogo alikuwa anatuchongea yule, sasa leo kapatikana.
Eh. Kweli? Sasa unamtafuta mifukoni au?
Tulia na video yake.
Video?
Wewe, wewe, wewe.
Woi. Sasa hapa umecheza. Hapa umecheza.
Zamu yake. Huyu nimemkuta na mke wa Zuberi.
Sinaona, sinaona, ninaona, usinisimulie, ninaona, ninaona, ninaona.
Ehe. Sasa
Sasa hiki ndio kitu ambacho mimi mwenyewe nilikuwa nakitaka. Tupate sehemu ambayo tutamfinya vizuri, vizuri kwa utaratibu bila kusumbua. Yaani kama ni madaktari basi tunapasafisha pale penye kidonda, tunapasafisha vizuri, alafu tunapitisha sindano. Sindano, sindano.
sasa hapo tumembamba na yeye akipate.
Taratibu asubuhi. Mimi nimetoka kusumbuka.
Sasa hii video naenda kumpelekea Zuberi.
Hii ipo kwenye simu au kwenye memory card?
Iko kwenye simu humo, haifutiki.
Moja kwa moja. Safi. Sasa mimi hii hapa nitaipost pia Facebook. Utanipa niipost kwenye Facebook.
Utaiposti kwenye Facebook.
Na collaborate na jamii nzima ione. Kwa sababu mimi kule sina account, na collaborate na jamii nzima ione.
Kwa ita trend.
Sio ina trend, inaenda hii inaenda duniani. Hii tumeua. Wodi wa idadi kule kwenye Kiingereza kule ndani kule. Kiingereza kilikuanzia kule, kule ndo inafika hii.
Sasa naye atakipata.
Yaani taratibu, taratibu, na inaingia taratibu bila kusumbua. Yaani umemkamata vile, unajua ile ukamata ile unakamata hivi unafunga kichwa hivi afu unaachia tu nani sehemu ya nani huko.
Nikujipigie.
Yaani hapo hii dawa inaingia.
Unyama mwana.
Sasa hapo ulikuwa unaenda wapi?
Hapa nilikuwa naenda hivi home.
Unaenda home sasa.
Eh.
Basi twende huko huko sasa mimi nilikuwa naelekea huko lakini haina haja tu ya kwenda huko.
Poa, njoo upande.
Kuhakikisha huo ushahidi tunaulinda vizuri. Njoo nikuendeshe sasa.
We mgonjwa.
Mimi lakini mimi naweza kukuendesha.
We mgonjwa Tulia wewe.
Uniamini?
Nikuamini wapi wewe?
Unaona taratibu taratibu sasa.
Ah, I see. Najua tu umekuja hapa ghafla binivu. Umemisi show.
Hivyo unajifanya taila eh? Unajitoa uchizi eti? Nisikilize. Unajua kabisa nimetoka nyumbani, nimeleta hapa mgongo, unahitaji kujua issue yetu imefikia wapi.
Unanichanganya. Ishu gani hiyo tena?
Kwa huelewi ni kitu gani ambacho kiko mbele yetu, si ndio hivyo? Au ni ipi?
Ukuta.
Mbona una akili? Unajitoa taila eti? Kwa wewe huelewi kama zile picha zikimfikia Zuberi inakuwaje? Au kitatokea nini?
Aha.
Baby, unasikia? Baby, calm down. Calm down. Calm down. Nisikilize sawa, baby, mke wetu. Issue ni kwamba ukiwa na mimi sawa, punguza pressure. Unasikia? Wanasema pressure increase, pressure decrease. Unasikia? Sasa pressure yako wewe ni decrease. Tulia sawa. Tatizo lako wewe ni moja. Hutaki mimi kile ninachotaka upande wa pili. Yaani hutaki mimi sawa, nimpe ukipofu huyo Zuberi asione hizo picha.
Sasa kama wewe ulikuwa na akili au uko na uwezo wa kumpiga ukipofu Zuberi, ulishindwa nini kuwapiga au wengine wasipige hizo picha au kumpelekea Zuberi? Wakashindwa kumuonyesha. Ulishindwa nini?
Ah, absolute. Aware sana. Kumbe sometimes inachaji unauelewa. Okay, kumbe maskini nishasahau. Kumbe inamaanisha nimtie kwanza ukipofu yule mtu aliyechukua video, si ndio? Ah, okay. Au baby, au tuanze nao wao, au niwape upofu wao na Zuberi.
Mboneke, nisikilize, nisikilize kwa makini. Yaani tena hiyo mimiwani yako naomba uielekeze kwangu nisikilize. Ninachohitaji, fanya uwezavyo au fanya unavyobilingana unavyojua. Zile picha zisimfikie nani? Zuberi. Zikimfikia Zuberi, unajua kitakachotokea. Fanya uwezavyo. Sio nakapo unaongea ongea, hamna unachokifanya. Usijitoe utaila.
Maskini. Hivi maanake Zuberi akiziona kitakachofuata ni wewe au mimi ndo ndauzulika?
Ah, unajitoa fahamu eh? Si unamjua eh? Jitoe fahamu hivyo hivyo. Kitakachokukuta.
Utapigwa wewe au mimi? Yaani nijue nani namlinda kwanza au kama najilinda mimi.
Yaani nakuonea huruma. Tunajitoa fahamu, najifanya mjinga eh? Ninachotaka nijue, nipate jibu leo leo kwamba inakuwaje.
Na?
Ninachohitaji kutoka kwako, nahitaji leo hii nipate jibu na suluhisho hizo picha inakuwaje. Umenielewa?
Saa ngapi unataka jibu?
Uelewi Kiswahili? Nimekwambia hivi, leo hii utajua mwenyewe iwe saa ngapi saa ngapi.
Leo saa
Leo hii nataka jibu au suluhisho hizo picha.
Leo ni juma ngapi?
Mimi sijui.
Tarehe ngapi leo?
Wewe ni mwendo wazimu.
Mke wetu. Mke wetu. Na mke wetu. Maskini ashaondoka. Si angenionyesha tu tui la nazi ni chovye chovye. Au chovya chovya umaliza gogo. Anyway, lakini kama hii hapa issue iko serious maskini. Anyway, nitajua cha kufanya. Ah, friji langu bovu.
Friji langu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi. Friji bovu haligandishi.
Yupo kaka?
Yupo ila amelala. Sasa sikia Zuberi, mimi hapa nimekuita sina muda wa kupoteza kwa sababu unamjua. Nilichokuitia hapa ni kwamba kaka anataka mimi nirudi nyumbani. Ehe, ndio hivyo hivyo. Amerudi, amekuja hapa ili anifuate kwa sababu analalamika kwamba mimi nimepewa ujauzito na mwanaume ambaye hajanioa na hana malengo yoyote na mimi.
Minashi. Kwa yani wewe tena uondoke na mtoto wangu?
Ndio hivyo sasa. Sasa kitu ambacho mimi nimekuita hapa ninachoona cha umuhimu kabisa cha kuharakisha. Zuberi, fanya vyovyote inavyowezekana. Mimi nioe, hata mke wa pili mimi nimekubali, niko tayari, lakini mimi sitaki kuondoka, mimi sitaki kurudi kule kijijini, sitaki mimi maisha ya kule.
Minashi. Kwa wewe upo tayari mimi nikuoe na nifanye process zote, si ndio?
Niko tayari, ili mradi tu mimi sitaki kwenda kumlea mwanangu huko.
Basi sawa. Sasa hapa inabidi tufanye kitu kimoja. Mimi nitaondoka, alafu nitakujibu, nitakupigia simu alafu nitakuelewesha. Unajua masuala ya ndoa lazima yawe na process. Kwa hiyo Nitakujulisha jinsi itavyokuwa kwanza.
Habari za kujibu tena?
Nitakwambia baadaye, nitakupigia simu.
Ah, Zuberi. Basi natarajia jibu lako haraka sana jamani. Kwa heri basi, maanake hapa akitoka itakuwa shida.
Sawa.
Jitu aka Mswati. Mzee wa kung'ata huku kupuliza huko.
Ameanza tena. Jirani.
Mzee wa kudouble tap. I see you.
Halo.
Hello. Absolutely. I say, shem mambo.
Ah, ndugu yangu kabisa.
Poa.
Wife, unamfahamu? Ni jirani yangu, rafiki yangu pia sana.
Yeah, namfahamu.
Pia mwongeaji sana, so jaribu kumzoea, right?
Sawa.
Okay?
Tunajua sisi Wasafwa Mbeya. Wazee mwago na mwago na twinziku. Manake hamjambo za siku Wasafwa.
Eh, jirani. Halo.
Halo, I say, naona mmemetisha eh.
Eh. Haujapenda?
Hata zani new couple lakini nyie mmedumu bwana.
Yeah, shukrani. Tunashukuru sana ndugu yangu. Tunashukuru sana.
Haina shida ndugu.
Yeah.
Ah, shemu. I say, mbona niangalia hivyo Jitu aka Mswati?
Na naona cheka cheka kama unaibanda majipi sikuelewi ndugu yangu.
Hamna bwana.
Shida nini?
Si hamna shida. Yaani unakuwa na wasiwasi na mimi, unadhani labda
Hapana. Ah, no. Eh.
unadhani yale yote ambayo ulinikalisha chini ukasema jirani tulio usiwaambie watu usitangaze. Sasa mimi nitamtangazia nani? Eti nianze tu kuwatangazia watu kusema oh, sijui wewe unatembea na rafiki yake huyu nani Kaina.
Jirani.
Kaina?
No baby. Unamjua MBONEKE mtu wa masiala sana. Si unamjua muda wote. Ah, MBONEKE.
Eh?
Basi fresh na noma ndugu yangu.
Sawa, mimi unasikia mimi siwezi. Afu hayo mambo unajua ni ya watu wengi. Ulisema nisiwaambie watu. Mimi nakwambia wewe tu mko wawili hapa.
Jirani. Jirani. No babe, take it easy. Unamjua MBONEKE, unamjua mambo yake, mwongeaji sana. Babe, jaribu kumzoea. Si unamjua mtu mwenyewe ni mwongeaji ongeaji sana, so jaribu kumzoea.
Hivi nilikuwa naenda wapi? Huko huko. Sio kapo.
Okay, umeelewa sio?
Lakini babe, unajua issue ya wewe na Kaina sio mara ya kwanza.
Yeah.
Yaani kama sikosei ni mara ya pili.
Shem, namaanisha Kaina yule pale rafiki yako anakuzunguka.
Jirani, jirani, jirani.
Na
The issue, oh, listen up, listen up. The issue unajua ni nini? Zingatia maneno anayokuambia ni nani. Anakwambia MBONEKE ni kitu cha kuchukulia serious kiasi hicho. MBONEKE mwenyewe unamjua sometimes kama zinacheza mwezi mchanga mwezi nini. Maji kubwa na maji kujaa. Haitaki kuwa hivyo bana. Tumeshinda vizuri na amani zetu, tumetoka out. Tuanze tu nyumbani kwa amani. Okay? Tuondoke baby. Achana naye.
okay, sawa.
Okay? Uko sawa?
Bila shaka wito huu utakuwa na suluhisho kwangu.
Suluhisho gani tena mke wetu?
Suluhisho gani? Wewe mwendo wazimu eh? Yaani kwenye vitu ambavyo vinatakiwa kufanyika serious unaleta masihara, si ndio hivyo? Kwani hujui kilichonileta hapa nini?
Mimi si nimekuita hapa kwa sababu nimekumisi Rozi. You are so missed.
Una akili timamu MBONEKE? Hivi unajua unachokifanya? Nimetoka nyumbani nimemwacha Zuberi, nimekimbia kuja hapa kusikiliza nikiamini nimekuja kupata kitu ambacho kina hata mimi mwenyewe nafsi yangu itapumzika. Kumbe unakuja uniletea ujinga.
Ehe. Hicho kitendo sasa. Hicho kitendo sasa Rozi, cha wewe kumwacha mpenzi wako, mme wako na kuja kwangu. Hicho ndo tunaita true love. Rozi, hayo ndo mapenzi ya kweli. Rozi, mke wetu, wewe unanipenda bwana. Yaani unamkimbia mmeo kwa ajili yangu. Kweli nakupa vitu moto moto. Wewe kuniacha uwezi bwana.
Nisikilize. Naona wewe hunielewi na haujui ninachomaanisha ni nini. Sasa unaona huu mwili ambao umependa kuchezea, kufanyaje, hutokuja kuona tena, labda kwenye bomba.
Nanili hivi sijasikia vizuri au? Na?
Nakwambia hivi, huu mwili wangu sio ushaanza kuzoea. Hivyo utakuwa unausikilizia kwenye bomba.
Ndio.
Nei. Nei. Hapana. Hapana. Yaani inamaanisha wewe Lozi hautakuwa unanipa unyumba? Ah, maskini, nifanyaje ili uwe unanipa unyumba? Nifanyaje? Nifanyaje? Wow. Tabasamu basi nikwambie kitu.
Natabasamu nini? Sijapata chochote kile ninachokitegemea.
Aya, basi usitabasamu, smile basi. Smile. Mke wetu smile nikwambie kitu.
Na smile nini suseme?
Hii ni ngapi?
Tajua mwenyewe.
Aya, sasa sikia. Mimi nina wazo.
Wazo gani?
Ehe, shida nini?
Kwanza pole, maana nimekaa hapa muda mrefu sikufikiria kama utaweza pita.
Una bahati nimepita. Kwa hiyo niambie.
Kwanza nisamee mimi, maana kipindi kile umepigwa, umepewa manundu, umefanyaje kwa sababu ya upendo wako kwangu. So nisamee, unajua.
Haya sawa. Mimi nimekuelewa.
Nilikuwa naomba ile video naomba isimfikie Zuberi. Afu kitu cha pili, nipo tayari kufanya chochote utakachokitaka wewe.
Kwa uko tayari kufanya chochote?
Yaani ni wewe tu. Mimi niko.
Kwa yale mambo yetu uko tayari?
Mimi niko tayari, kwani uelewe? Yaani mimi niko kwa kila kitu niko tayari, ila tu ile video isimfikie Zuberi.
Kiukweli mimi mpaka napigwa natolewa manundu ni kwa sababu ya upendo wangu wa dhati kwako. Kwa hiyo mi video hazina shida, nafuta tu kwa sababu umenipenda, umelizia, it is okay. Haina shida.
Hata mimi nimeona kama unanipenda, ila sasa si unajua mimi sina mawasiliano yako, so ungenisaidia namba ili tuongee, tujue tunakutana wapi, tunapanga mambo yetu.
Ah, mawasiliano sawa. Unaenda hivi home?
Ah, huku nimetoka, kuna kitu nilikwenda kuchukua. Sasa hivi naenda nyumbani kumpikia Zuberi, si unajua ndo mida yake.
Ah, mimi nikajua tuende kabisa tukamalize.
Mara hii amna bana, tutawasiliana, tutapanga mambo yetu, usijali.
Ah, okay sawa, unaenda kumwandalia manjumati.
Yeah.
Sasa chunga asimalize utamu wangu. Kweli?
Nakutunzia wewe.
Ah, sawa. Hebu niandikie namba yako ya simu.
Do, asante sana.
Andika namba.
Yaani sikutegemea, una moyo mzuri sana.
Kweli?
Eh. Alo, alo, ukajifanya mjanja. Nikasema karibu kwenye huu hapa mchezo. Sijawahi shindwa. Wewe ulikuwa unacheza na mimi? CIA undercover. Mambo yangu ya chini chini. Mimi naitwa FBI, TFF. Alo. Mna enjoy eh? Basi usisahau kusubscribe channel yetu na kutani on notification. Ah, friji langu bovu.